Wakati mwingine ikiwa inaendelea huku mtandaoni kumhusu msanii Diamond Platnumz baada ya kuhusishwa kukopi nyimbo za Nigeria. Yani hivyo amekuwa akidaiwa huko mtandaoni ya kwamba nyimbo zake nyingi ama nyimbo ambazo amehusika nyingi zinafanana na nyimbo za Nigeria. Huu ni mjadala ambao umeanza toka usiku wa kuamkia leo. Sasa pia kuna video ambayo inamuonyesha Diamond akiwa airport akiagana na Zuchu, tena wakikiss kwa pamoja wakati Diamond alipokuwa akisafiri kuelekea nchini Canada. Sasa video hii ukitazama inamuonyesha Diamond akiwa airport anaelekea nchini Canada kwa ajili ya show zake, na Diamond anatarajiwa kuwepo kule Canada kwa siku kadhaa ambazo ni kuanzia Juli 20 ataenda mpaka Juli 23, ambapo kwa siku hizo zote tofauti atakuwa akiperform kwenye miji tofauti tofauti, ambapo ataanza na mji wa Vancouver ambao itakuwa ni Julai 20, baadaye Julai 21 ataenda Ottawa, alafu Julai 22 ataenda Toronto, baadaye Julai 23 ataenda Edmonton. Umeona? Huku zote hizo show zote ni za huko nchini Canada. Sasa hebu itazama hii video Diamond na Zuchu, of course imenaswa kwa mbali hivi hadi namna wana kiss na kuagana, kisha Diamond kwenda. Na hii tu ni video ambayo imepostiwa hivi karibuni huku mtandaoni, ikiwa ni masaa machache tu baada ya watu wengi kuanza kumhusisha Diamond na issue ya kukopi nyimbo za Nigeria. So wengine wameendelea kuitumia kama wakati nyinyi mnamsema Diamond akiwa anakopi sijui nyimbo za Nigeria, basi huyo mwenzenu anaendelea kukiamsha huko Canada kwenye show, anaendelea kuliwakilisha taifa kwenye show za Bongo Flava. Sio niseme mijadala ambayo imeendelea sana huko mtandaoni kumhusu Diamond. Hatujajua bado kama hajafika safari yake, na kama kafika nini ataandika mtandaoni kuhusiana na yale yanayoendelea ama ataposti nini, tusubiri. Kikitokea tutashare na wewe hapa hapa.